Hiyo. Katika masuala ya siasa ni kwamba kulishuhudiwa kizaazaa katika bunge la kitaifa baada ya wabunge wa upande wa Azimio kukaa kwa upande wa Kenya Kwanza na kumtaka Spika Moses Wetang'ula kufuata amri ya mahakama kwamba Azimio ndio wengi bungeni kufuatia matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022. Wabunge wa Azimio wakiongozwa na Junet Mohamed na Millie Odhiambo walitangaza kama kiongozi wa wengi na kiranja wa wengi mtawalia, huku wenzao wakipiga makelele baada ya Wetang'ula kumtaja Kimani Ichung'wah kuwa kiongozi wa wengi. Azimio vile vile walimtaka Spika Wetang'ula kujiondoa kama spika na kumwachia naibu wake Gladys Boss kama spika kutokana na uamuzi huo wa mahakama. Spika Wetang'ula alisimama kidete na kusema kuwa hajiondoi, huku akisema mahakama haikutangaza ni nani ndio wengi, bali huo ni wajibu wake kama spika.
Order. Take your seats. Order. Take your seats. Order.
Our majority leader as Honorable Junet Mohamed and Honorable Robert Mbui.
Solution to this problem is to go to appeal. Until the appeal overturns this matter, I shall be recognized as the majority leader of the Republic of Kenya. Mr.
The 14 contentious slots in Azimio, and I agree with Honorable Junet, there was a process of getting out of Azimio. That process, has it been followed? Are there letters? Because, Honorable Speaker, I have seen letters that confirm that UDM, MCCCP, PA, MDDG have left Azimio.
Taarifa ambayo tutakuletea kwa kina baadaye, lakini